Hujambo na karibu katika MCL Matukio leo Machi 9. Jina langu ni Gift Macha. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM Abdallah Bulembo leo ametangaza kutogombea tena nafasi ya wenyekiti wa jumuiya hiyo. Akizungumza katika kikao cha baraza hilo mjini Dodoma, Bulembo alitumia fursa hiyo kuwaaga wajumbe hao na kusema kuwa hoja sio ubunge aliyoteuliwa bali ni utamaduni wake aliojiwekea katika maisha yake. Shirika la umeme nchini TANESCO limetoa siku 14 kwa wadaiwa sugu kuhakikisha wanalipa madeni yao. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari leo ofisini kwake jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka anasema shirika linadai jumla ya shilingi bilioni 275. Amefafanua kuwa wizara na taasisi za serikali zinadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 52, huku shirika la umeme Zanzibar ZECO likiwa linadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 127, huku makampuni binafsi na wateja wadogo wadogo deni ni zaidi ya shilingi bilioni 94.97. Wagombea wawili wa urais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tundu Lissu na Lawrence Masha, wamesema wanatarajia kuiomba mahakama iwaunganishe kama wadaiwa kwenye shauri la kupinga uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Machi 18 mwaka huu.
Rais, kama ambavyo kumeelezwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison George Mwakyembe, na yeye amewahi kuwa wakili, sina hakika kama bado ni wakili, sijamuona kwenye orodha ya juzi iliyotolewa kwa ajili ya uchaguzi huu. Lakini msimamo wa serikali kama ulivyotolewa na
Shauri la kupinga uchaguzi huo limefunguliwa na mawakili Geoffrey Wasonga na Onesmo Mpinzile. Wakili Wasonga amefungua kesi ya kupinga uchaguzi huo Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, wakati Mpinzile akifungua kesi hiyo Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Hatua ya mwanasheria wa Chadema Lissu kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais ndani ya chama hicho kumebadili upepo wa uchaguzi, huku waziri wa mambo ya katiba na sheria Dr. Harrison Mwakyembe akisema kuwa serikali haiwezi kuona TLS inajiingiza katika siasa. Na katika michezo, timu ya soka ya Barcelona jana imeweka historia katika mchezo wa soka baada ya kubadili matokeo kwa mara ya kwanza katika historia ya ligi ya mabingwa Ulaya. Barcelona ilipoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 4-0, lakini ilisawazisha na kuitoa Paris Saint-Germain na kufuzu kwa robo fainali kwa msimu wa 10 mfululizo. Mabingwa hao wa Hispania walikuwa nyuma kwa mabao 5-3 kwa jumla hadi dakika 88, lakini walifunga mabao matatu katika dakika 7 za mwisho na kuweka rekodi mpya Ulaya. Kocha wa Paris Saint-Germain Unai Emery amesema wamepoteza nafasi ya kusonga mbele. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Usikose kununua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho, na pia tembelea kwenye mitandao yetu. Nikutakie wakati mwema.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Mwananchi News, The Citizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.mwanaspoti.co.tz.